Je, unafahamu namna sahihi ya kupiga kura? Je, unafahamu tofauti ya rangi ya masanduku ya kupiga kura hutofautisha kati ya diwani, rais na mbunge? Yote hayo tutakwenda kuyazungumzia leo katika chaneli yetu ya Jof Info TV. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Katika karatasi ya kupigia kura au ballot paper ina jina la chama cha mgombea, picha ya mgombea na sehemu ya kuweka alama ya vema au tiki ambayo pia ipo katika mfumo wa kiboma. Ili kura yako iweze kuhesabika, weka alama ya vema kwenye kisanduku hicho cha mgombea unayempenda kwa umakini kabisa bila kuzidi borderlines au mipaka ya kiboma hicho kama hivi kwa mfano. Na baada ya kufanya hivyo, usiweke alama nyingine yoyote kwenye karatasi hiyo ya kupigia kura au ballot paper. Na baada ya kufuata taratibu hizo, kunja karatasi yako vizuri, kisha itumbukize kwenye kisanduku ambacho kitakuwa na mifuniko yenye rangi tofauti tofauti. Kama kura yako ni ya diwani, weka karatasi yako katika kisanduku chenye mfuniko wa rangi nyeupe. Na kama kura yako ni ya mbunge, weka karatasi yako kwenye kisanduku chenye mfuniko wa rangi nyeusi. Na kama kura yako ni ya rais, weka karatasi yako kwenye kisanduku chenye mfuniko wa rangi ya bluu. Na kama ukifanya hivyo, utakuwa umeitendea haki haki yako ya kupiga kura hapo Oktoba 28.